Mpendwa mtazamaji, tafadhali subscribe, washa kitufe cha kengele, waweza pia kulike, ukacomment na kushare habari hizi njema. Mungu akubariki. Jana tulikuwa na somo lililokuwa lina kichwa gani? Uzao wa mwanamke, sehemu ya kwanza na ya ngapi? Na ya pili. Mbarikiwe sana. Na leo tutakuwa katika sehemu ya tatu ya somo hilo nililopatia kichwa kinachosema uzao wa mwanamke vitani. Katika somo hili tuliona tangu mwanzo, tangu kuanzia kitabu cha Mwanzo 3:15, pambano lilipoanza kati ya mwanamke na joka, na uzao wa mwanamke na uzao wa nani? Wa joka, na jinsi ambavyo vita hivyo iliendelea ikachukuliwa na Kaini na Abili. Kaini akawakilisha uzao wa joka, Abili akasimamisha uzao wa wana wa Mungu. Baadaye Abili akauawa, Seti akapokea uzao, uzao ukaendelea ukaendelea. Tukaona ilivyofika katika Mwanzo sura ya 6, shetani akabadili mbinu, maana uzao wa Mungu ulikuwa unaendelea vizuri. Kwa hiyo akaanza kuchanganya uzao, akaanza kuchanganya uzao kwa maana ya wana wa Mungu wakawaona wana wa binadamu kuwa ni wa namna gani, na tukaona ile ilikuwa ni tatizo la perception, sio kwamba kweli duniani walizaliwa mabinti wazuri kuliko upande wa wana wa nani. Tatizo ambalo tukasema hata leo bado lipo wapi? Kanisani. Vijana wanawaona wana wa ulimwengu ndio wazuri kuliko mabinti wa wapi? Tatizo hilo likaletelea gharika. Tuliongelea mambo mengi, lakini baada ya gharika Mungu akaondoka na hao watu 8, wanaume 4 na wanawake zao. Baadaye tukaona katika watoto wa Nuhu, watoto wawili wakawa waasisi wa mataifa ambao baadaye yalikuwa kama mataifa sumbufu kwa wana wa Israeli. Na mtoto mmoja ambaye aliitwa nani? Nani alikuwa muasisi wa uzao wa Ibrahim katika watoto wa Nuhu? Nani? Shem. Kwa tukaona uzao wake ukaenda ukaenda akamzaa mpaka Tera, Tera akamzaa nani? Ibrahimu. Na Mungu akamtoa Ibrahimu kutoka Uru wa wapi? Wa Wakaldayo, kwa sababu kule ile dini ya Babeli mpaka kufikia kujenga mnara na miungu yao, ibada za miungu jua, iliwaathiri hata hawa wana wa Shem. Na tukaona Yoshua alituambia katika Yoshua 24 ya kwamba hata baba yake Ibrahimu aliitumikia miungu ya ng'ambo ya mto. Kwa hiyo Mungu kuokoa uzao wake akamchomoa Ibrahimu atoke wapi? Babeli. Na alipotoka Babeli, Mungu akambariki Ibrahimu uzao Isaka, Isaka Yakobo, Yakobo akazaa wana 12, wana 12 tukaona wakaenda Misri. Misri Mungu akamtuma Musa akawatoa, akatengeneza taifa nini? Teule. Taifa hilo teule Mungu alilipatia hadhi ya kuwa taifa la kikuhani, lakini likakataa kuwa katika mpango wake. Mungu tukaona baadaye akawapatia wana wa Israeli majuma mangapi? 70, ambayo ni miaka mingapi? 490, ili basi warudi katika mpango wake. Lakini walikubali, walikataa? Walikataa, na hatimaye feti yao inafungwa kama taifa teule. Na sasa wote wanaompokea Yesu wanafanywa kuwa wana wa Mungu na warithi sawasawa na ahadi, na wanaitwa watoto wa nani? Wa Ibrahimu. Sasa jana tukaangalia sehemu ya pili ya somo kwamba kuanzia Ufunuo 12, na Ufunuo 12 inapiki hili pambano wakati ambapo kanisa likiwa katika hali ya matarajio ya kupokea mtoto Yesu. Na tunaona wakati Kristo anazaliwa, target ya Ibilisi haikuwa mwanamke, ilikuwa nani? Mtoto aliyezaliwa. Tuliona alijaribu kumuua wakati Kristo anazaliwa, lakini alishindwa. Alijaribu kumuua wakati Kristo anaanza huduma yake, na katikati ya huduma yake tuliona visanga mbalimbali ambavyo Ibilisi alikuwa anataka kumuua Kristo kabla wakati wake, lakini alifanya nini?
Alishindwa. Na tukaona Yesu akafa kwa yake msalabani, na kifo cha Yesu kwa mujibu wa Ibrania 2:14 kilikuwa ndio kupondwa kichwa kwa nani? Kwa shetani. Kwa hiyo Kristo akawa ameponda kichwa cha shetani. Tukaona katika Ufunuo 12:5 Kristo baadaye alipaa mbinguni, na baada ya kupaa mbinguni, kabla ya kupaa mbinguni alianzisha kanisa la Agano Jipya. Na alipoanzisha hilo kanisa Agano Jipya baada ya kupaa, sasa shetani hawezi kupambana na Kristo ana tu ana tena. Akahamisha mapambano yake kuyapeleka kwa nini? Kwa kanisa. Tukaona Ufunuo 12 fungu lile la 12 na 13, yule joka alivyotupwa chini akamkasirikia yule mwanamke ambaye alimzaa yule mtoto. Tukaona historia ya kanisa hapo mwanzoni, jinsi Rumi ya kipagani ilivyolitesa kanisa, namna ambavyo watu wa Mungu katika kipindi hiko cha mwanzo walipata tabu, na baadaye alivyobadili gia kama alivyobadili gia wakati wa Mwanzo sura ya 6 wa kuanza kuchanganya uzao. Yaani katikati ya watu wa Mungu wakaonekanika watu ambao wakaanza kuyafanya yasiyo ya Mungu kutokea kule wapi? Rumi. Na tukaona hiyo ikaendelea, lakini katikati ya giza hilo la kiroho Mungu akaanza kuinua wana matengenezo ambao waliinuka na kweli zilizopotea. Na jana nikawaambia mpaka mwisho wa mwaka 1798 kulikuwa hamna organization ya watu wa Mungu ambao wanaamini na kushika kweli zote, kwa sababu mpango wa shetani ilikuwa ni kuangamiza kabisa kila kitu kinachoaminiwa na watu wa nani? Wa Mungu. Kwa tukaona katika unabii tuliojifunza Jumamosi wa siku 2300, mwishoni mwa siku 2300 Mungu angeorganize tena watu wake ambao watainua kweli zote zilizokanyagwa chini. Sasa jana tukaishia fungu la 14 la Ufunuo 12, na leo tunaendelea katika fungu hili la 5. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na ule mto. Sasa katika Ufunuo sura ya 15 sura ya 17 fungu la 15, Biblia inatuambia katika unabii inapozungumza maji humaanisha watu, large populated area. Sasa Biblia inapotuambia joka akatoa katika kinywa chake mto kama maji ili umchukue mwanamke, Biblia inamaanisha shetani akahamasisha watu, akahamasisha hasira, chuki ya watu dhidi ya mwanamke, kanisa la Mungu, ili watu walitende vibaya kanisa la Mungu. Na katika kipindi kile cha giza la kiroho cha miaka 1260 kanisa la Mungu lilipitia katika wakati mgumu, lakini habari njema tunaambiwa katika fungu la 16, nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafungua kinywa chake ikaumeza mto ule aliotoa yule joka katika kinywa chake. Sasa nchi ni mahali pa makimbilio. Wakati ambapo maji mengi ni sehemu yenye watu wengi, nchi ni mahali ambapo hapana watu wengi prophetically. Kwa hiyo unabii unatuambia mwanamke, kanisa lingeyapata makimbilio katika mahali ya nchi za ugeni zisizo na watu wengi. Na ndicho kilichotokea. Watakatifu wa Mungu waliokuwa wakikimbia unyanyasaji wa kutokuwa uhuru kidini katika bara la Ulaya wakaanza kutafuta maeneo ambapo wangeupata uhuru wa kumwabudu Mungu. Na hivyo wakatia vyombo vyao katika maji wakitafuta nchi za makimbilio, na wakati huo wakagundua bara la Amerika ya Kaskazini. Bara gani? Bara gani? Amerika Kaskazini, ambapo huko wakatengeneza serikali iliyotenganisha dini na serikali. Tutaona baadaye katika somo la mapinduzi ya nchi ya uzuri jinsi ambavyo taifa hilo lilitengenezwa katika misingi hiyo. Ni kutokana na watu walioingia kule walijifunza historia kwamba kanisa linapoungana na serikali, kanisa linapotaka matakwa yake yaendeshwe kwa nguvu ya dola, hatima yake ni ukandamizwaji wa haki za wachache. Na hivyo Marekani ikawa sehemu pa kukimbilia Na pa kujifichia watakatifu wa Mungu. Lakini sio tu Marekani, mahali mbalimbali watu wa Mungu walijificha mapangoni, milimani, wakitafuta sehemu ambapo watamwabudu Mungu kwa uhuru. Na hivyo mwisho wa unabii huu wa miaka 1260, yani mwaka 1798, Ufunuo inatabiri kuinuka kwa kundi la Mungu la siku za mwisho. Katika kitabu cha Ufunuo 12:17 Biblia inasema, joka akamkasirikia mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa nani? Unaona hapa tena joka anabadili maelekezo ya mashambulizi yake. Baada ya kukosa kuangamiza kanisa la Mungu kwa kipindi hicho cha miaka 1260, sasa katika kipindi hicho hao masalia waliobakia wanashikilia kanuni na maagizo ya Mungu. Mungu alipoanza kuwakusanya, Shetani ameona ameshindwa kuangamiza kanisa la Kristo. Sasa anaona tena masalia wanaanza kuinuka kutoka katika vita ile ya muda mrefu ya miaka 1260, vita ya ukandamizwaji wa uhuru wa dini. Anaona watu wanaanza tena kuinuka, kuinuka, kuinuka kutafuta kweli za Mungu, na sasa anageuza mashambulizi yake kuelekea hao masalio. Masalio ni kitu gani? Neno masalio maana yake ni kilichobakia kutoka katika kile chenye asili kama ya kwanza. Kwa kama ukisema ulikuwa na maembe matano, yakachukuliwa maembe matatu, yale maembe mawili yaliyobaki ndiyo masalio ya yale maembe mangapi? Matano, yakiwa na ladha ile ile, yakiwa hayajaharibika, yakiwa na hali yake ile ile. Kwa hao masalio ni wazao huyu mwanamke, ni waaminifu wa Mungu ambao wanafuata kweli zile zile alizokuwa akiziamini huyu mwanamke, kanisa la Kristo, ambao wamesalia kutoka katika vita ambayo walikuwa wanatafutwa kuangamizwa kabisa. Ndio maana wanaitwa masalio. Kwa hiyo katika kitabu cha Ufunuo kinaonyesha tabia hii ya masalio. Tabia zao kubwa ni mbili: wazishikao amri za Mungu na kuwa na nini? Ushuhuda wa Yesu. Wakati Yohana akionyesha watakatifu wa mwisho wa siku za mwisho katika Ufunuo 14:12, anasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Za hao watakatifu wakiwa na hizo sifa mbili, wazishikao amri za Mungu na kuwa na imani ya nani? Ya Yesu. Sasa tabia hizi mbili, kwamba hawa watu wa Mungu kwa imani wanatii na kutenda amri za Mungu, lakini pia wana ushuhuda wa Yesu. Ushuhuda wa Yesu ni kitu gani? Kwa mujibu wa Ufunuo 19:10, Biblia inatuambia, nami nikageuka mbele za miguu yake ili nisujudie. Yohana akiwa mbele ya malaika. Malaika akamwambia hivi, angalia usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu, msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya nini? Kwa katika Ufunuo 19:10 inatufafanulia ushuhuda wa Yesu ni kitu gani, na inatuambia ushuhuda wa Yesu ni roho ya nini? Ya unabii. Katika Wakorinto wa kwanza 1 fungu lile la 6 na la 7, Biblia inatuambia kama ushuhuda wa Kristo ulivyothibitika kwenu, hata hamkupungukiwa na karama yoyote, mkiutazamia sana kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kanisa la Mungu hili la wakati wa mwisho litakuwa linatunza maagizo ya Mungu, amri zake zote 10 na maagizo yake, lakini litakuwa halijapungukiwa hata na karama moja. Karama zote ambazo kanisa la awali zilipewa, karama hizo zitadhihirishwa katika kanisa la wakati wa mwisho, na ikiwemo karama ya unabii. Mnamo mwaka 1844 kundi lililoamini kwamba kurudi kwa Yesu mara ya pili kungetokea mwaka huo walikatishwa tamaa sana kwa sababu hakurudi mwaka huo. Sasa jana niliwagusia kidogo huu kukatishwa tamaa kukuu kulikotokea, hii great disappointment. Nikamwambia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 10, Ufunuo ilitabiri, ilielezea kipindi hiki cha vuguvugu hili la wana marejeo na jinsi ambavyo watakatishwa tamaa, lakini namna ambavyo Mungu ataagiza tena wainuke na kuutoa unabii. Leo tutaangalia kidogo katika Ufunuo sura ya 10 fungu la kwanza na la pili. Biblia inasema, kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua, juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo za moto, na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari na huo wa kushoto juu ya nchi. Hapa katika kipindi hiki cha unabii tunaonyeshwa malaika. Malaika ni mjumbe akishuka na ujumbe unaoangaza ulimwengu, na ujumbe huu Biblia inatuambia anautoa kutoka katika kitabu kidogo kilichofunguliwa. Nimesema kitabu kidogo kilichofanya nini? Niambie.
Jamani, yaani uko spidi, punguza kidogo.
Sawa. Nani mwingine anasema niko spidi? Sawa, ngoja nipunguze spidi. Najaribu kukimbizana na muda wangu ili muda utakapoisha basi somo langu liwe limeisha. Sitaki tena niwe na sehemu ya 4 ya somo hili. Umesikia fungu nililosoma? Ufunuo 10:1-2. Sawa. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha wakati ambao ujumbe wa kitabu kilichofunguliwa utaangaza ulimwengu. Sasa swali, kitabu kilichofunguliwa ni kipi? Kitabu kilichofunguliwa ni kipi? Katika kitabu cha Danieli sura ile ya 12 fungu la 4, Biblia inasema, lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Danieli wakati anapewa maono, hasa kuanzia kitabu kile cha Danieli sura ya 8 na kuendelea, kuna baadhi ya mambo malaika Gabrieli hakumfafanulia. Na Danieli alipata shida sana, hiyo ilimpa shida sana. Malaika akamwambia, usihangaike sana, usipate tabu sana, haya mambo ni ya wakati wa mwisho. Tazama siku za mwisho, maarifa yatafanya nini? Yataongezeka, na kweli hizi watu watazielewa. Kwa Danieli akabaki na amani. Sasa swali, wakati wa mwisho unaanza lini? Katika Danieli 12 fungu la 6 na la 7 nitasoma. Na mmoja akamuuliza yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, je, itakuwa muda wa miaka mingapi hata mwisho wa mambo haya ya ajabu? Fungu la 7 la Danieli 12. Nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji ya mto, hapa alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati, nyakati mbili na nusu wakati. Tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watakatifu, ndipo mambo hayo yote yatatimizwa. Kwa katika fungu la 7 tunaambiwa mwisho wa huo wakati utakuwa baada ya nyakati, wakati, nyakati mbili na nusu, ambayo ni nyakati tatu na nusu. Sasa tulijifunza siku ya kwanza ya kwamba katika unabii siku moja humaanisha mwaka mmoja. Kwa hizi nyakati tatu na nusu ambayo ni miaka mitatu na nusu ni sawasawa na siku 1260. Kwa sababu kibiblia mwezi mmoja una siku 30. Kwa siku 30 za mwezi mmoja ukijumlisha miaka mitatu na nusu ni miezi 42, unapata siku 1200 na ngapi? Na 60. Na kwa kanuni ya siku kwa mwaka ambayo inakubaliwa na watafsiri wengi wa unabii wa Biblia, siku 1260 ni sawa sana na miaka 1260 ambayo tuliona kwa kidogo jana ya kwamba ilianza wakati wa agizo la Justinian la kutambua askofu wa Roma kama ndio mkuu wa makanisa yote na msahihishaji wa wakosaji. Agizo lilitolewa mwaka 538 na miaka hiyo 1260 ukianzia kuhesabu hapo inatufikisha 1798. Nimesema tufikisha mwaka gani? Inaanzia mwaka gani? 538. Kwa hiyo mapayonia wa kanisa letu, wale mababa wa kwanza wa kanisa letu akiwemo Uriah Smith na watafsiri wengine wa maandiko matakatifu wanakubaliana kabisa ya kwamba kuondolewa mbali kwa utawala wa kipapa itakuwa ndio mwanzo wa wakati wa mwisho, ya kwamba kuanzia mwaka 1798 ndio mwanzo wa wakati wa nini? Wa mwisho. Uriah Smith yeye ameandika katika kitabu chake cha Daniel and Revelation, Ukurasa wa 800 wa 280 ameandika akiwa anafafanua habari za wakati wa mwisho. Kwa hiyo Biblia inatuambia katika wakati wa mwisho kitabu cha Daniel kilichofungwa kwa mihuri kitafunguliwa, kitaanza kufanya nini? Kueleweka. Nataka nirudie hapo. Danieli anaambia kifunge kitabu kile kwa mihuri mpaka wakati wa mwisho ambapo watu maarifa yataongezeka, wataenda huku na huko na wataelewa yaliyoandikwa humo ndani. Na wakati wa mwisho tumeona unaanza mwaka 1700 na ngapi? 1700 na ngapi? 98. Kwa hiyo kuanzia mwaka 1798 ambapo tunasema ni wakati wa mwisho, kitabu cha Danieli kitaanza kueleweka vizuri zaidi kuliko hapo mwanzo kilipoeleweka. Kwa hiyo kuanzia mwaka huo matukio makubwa yaliyochangia Biblia kueleweka zaidi katika kitabu hiki cha Ufunuo wa Mambo Yajayo, jana niliwaambia mkinunue Ufunuo wa Mambo Yajayo ukurasa ule wa 106, nina nukuu. Tena tunaona unabii ulivyotimizwa kwa hakika katika sehemu nyingi za ulimwengu. Kwa wakati huu kulitokea mwamko mkubwa sana wa kusoma unabii wa Danieli na Ufunuo. Sio tu kwamba shirika la Kiingereza na nchi za kigeni la Biblia, yani British and Foreign Science and Foreign Bible Society, lilianzishwa katika mwaka 1804, miaka 6 tu kutoka 1798 katika ulimwengu, lakini kila mahali watu walianza kung'amua maana ya unabii wake, wakagundua ukweli wa ajabu kuwa walikuwa wanaishi katika wakati wa mwisho na kwamba kuja kwa Yesu kulikuwa karibu sana. Kwa wakati huo Biblia zilianza kutafsiriwa na kusambazwa sana, kwa sababu kwa wakati wa miaka 1260, wakati wa giza la kiroho, Biblia hata zilikuwa hazichapishwi. Ilikuwa ni marufuku mshiriki wa kawaida kumiliki nini? Biblia ilikuwa inafungiwa ndani, na wale ambao wana vyeo vya juu katika kanisa ndio waliaminiwa kwamba wao watasoma Biblia na kuifundisha kwa waumini. Waumini hawakuruhusiwa kumiliki nini? Sasa kuanzia mwaka 1804 shirika hili la Biblia likaanzishwa, na habari hii tutaiona pia katika somo tutaiona tena kwa upana wake katika somo ambalo liko mbele yetu. Nimelipatia kichwa kinachosema Mfalme wa Kusini Aangushwa. Tutaona wakati huu wa Biblia zilipoanza tena kurudi mikononi mwa watu, na zilipoanza kurudi tena, mwamko wa kusoma unabii hasa kitabu cha Danieli ulikuwa mkubwa katika nyakati hizi. Kwa hiyo vuguvugu hili linaloonyeshwa na malaika huyu wa Ufunuo sura ya 10 ni vuguvugu la kitabu kile kidogo alichokishikilia, ni vuguvugu la watu kuanza kusoma na kutaka kuuelewa unabii wa kitabu cha Daniel kilichokuwa kimefungwa, na sasa malaika amekishikilia, anasema kimefanya nini? Kimefunguliwa. Na Biblia inatuambia mambo ambayo yangeambatana na vuguvugu hilo katika Ufunuo 10:3 na 4. Naye akalia kwa sauti kuu kama simba ungurumavyo, na alipolia zile ngurumo saba zilitoa sauti zao. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nikawa tayari kuandika. Nami nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiyaandike. Kwa Biblia inatuambia habari hizi zilienea, habari za mwamko wa Danieli na marejeo ya Yesu zilienea kwa kasi kama simba aungurumavyo. Habari hii ilipokelewa kwa msisimko mkubwa. Watu waliacha makanisa yao na kuungana na vuguvugu hili la wanamarejeo. Lakini kuna habari ambayo Yohana aliambiwa asiiandike, habari aliyoisikia kutoka katika ngurumo saba, habari ambayo ingewakabili hawa wana marejeo. Yohana akaambiwa asiiandike kwa sababu ilikuwa ni makusudi ya Mungu kuacha watu wapitie kipindi hicho kigumu, ili kupitia kipindi hicho kigumu wale ambao watatoka na kusimama wakiendelea kumwamini Mungu, hao awatumie kusimamisha kanisa lake la kweli. Haleluya! Kumbuka Mungu, mchungaji amezungumza hapa habari za msisimko. Wengi walijiunga na vuguvugu hili. Kwa nini? Msisimko. Sasa Mungu akataka kujichagulia watu ambao Kwa kweli wamejitoa kutafuta kweli za Mungu ili hao watu awatumie kusimamisha ukweli uliokanyagwa chini. Na hivyo hali hii inaelezwa katika Ufunuo 10 fungu hili la 8 mpaka la 10, hali ambayo ingetokea. Na sauti ile niliyoisikia kutoka mbinguni ilinena nami tena ikisema, enenda ukakitwae kile kitabu kilichofunguliwa katika mkono wa yule malaika aliyesimama juu ya bahari na juu ya nchi. Nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitatia uchungu tumboni mwako, nami bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. Nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu, na kilipoingia katika tumbo langu likatiwa nini? Uchungu. Hali hii inatueleza kile ambacho kilitokea. Ujumbe huu wa wana marejeo ya kwamba Yesu anarudi upesi ulipokelewa ukaonekana mtamu kama asali. Watu waliuza nyumba zao, watu waliuza mashamba yao, watu walitupa possession zao, wakajiunga na vuguvugu hili wakifurahia ujumbe huu wa Yesu anakuja. Ulikuwa ni ujumbe mtamu kama asali uliowatia moyo, lakini ujumbe huu ulipelekea uchungu mkubwa. Na wapendwa, nikimnukuu mwandishi wa kitabu cha Ufunuo wa Mambo Yajayo katika ukurasa ule wa 111, anasema kama vile wanafunzi wa Kristo walivyokata tamaa aliposulubiwa katika msalaba na kuzikwa kaburini, lakini uchungu mkubwa huu ulikuwa ni pamoja la kusudi la upendo wa Mungu kwa watu. Kwa hiyo huo uchungu ambao waliupitia ndani yake ulikuwa na kusudi la upendo wa Mungu kwa watu wake. Walijifunza kutoamini maoni ya watu katika kufafanua Biblia takatifu na badala yake kuchunguza maandiko matakatifu kwa uangalifu zaidi ili kufahamu dhahiri kile ambacho neno hufundisha. Kwa hiyo kama vile wakati wa kanisa la kwanza lilivyokuwa linaanzishwa, sikiliza hii point vizuri. Wakati wa kanisa la Kristo la awali lilipokuwa linaanzisha, ilitanguliwa na kukatishwa tamaa kukuu kwa wanafunzi, maana hawakutegemea kwamba Yesu angesulubiwa wapi? Yesu kila siku anawaambia imeandikwa, nitasulubiwa, imeandikwa, imeandikwa, lakini walikuwa kama hawaamini. Ilivyotokea wakakatishwa tamaa, wakarudi nyuma, na wengine wakarudi katika kazi zao za awali, si ndio? Kristo alipofufuka aliwakuta wengine wakiwa wanavua, si ndio? Wamerudi katika biashara zao za uvuvi. Sehemu nyingine katika Marko sura ile ya 16 fungu la 12 nafikiri 16 12, hebu mtu mmoja nisomee. Marko 16 12.
Baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
Sasa nani mwingine ana Biblia ya tafsiri ya habari njema kwa watu wote? Ituambie hao watu wawili ni kina nani? Kuna mtu ana Biblia ya habari njema kwa watu wote hapa? Tafsiri hiyo hamna. Katika tafsiri ya habari njema kwa watu wote anasema naye akawatokea wanafunzi. Haisemi tu watu wengine, inawadefine hawa watu wengine kuwa ni kina nani? Wanafunzi. Na anasema walikuwa wanashika njia kwenda wapi? Walikata tamaa, wavuvi wakarudi kwenye kuvua, wakulima wakarudi kwenye nini? Kilimo. Walikatishwa tamaa. Wakati wa kuanzishwa kanisa la awali ilitanguliwa na kukatisha tamaa kukubwa, ambako baada ya Yesu kufufuka akaorganize watu wake, akawafunulia katika maandiko vile ilivyopaswa kutokea. Katika zile siku alipofufuka Yesu, zile siku 40 zilikuwepo, aliwaonyesha fungu kwa fungu yaliyoandikwa na kilichotokea katika maisha yake. Wakajifunza kutoamini maoni ya watu na kusikiliza maneno ya Biblia na Biblia pekee. Na ndicho kilichotokea wakati wa kuanzishwa kwa kanisa la masalio wa Mungu. Kulitanguliwa nako na kukatishwa tamaa kukuu, ili watu wa Mungu wajifunze kuitegemea Biblia, kuichunguza na kugundua kweli bila kutegemea mawazo na tamaduni za wanadamu. Na jana nikawaambia Katika Ufunuo 10:11 alitoa tena agizo kwa wale watu waliokuwa katika vuguvugu la marejeo, akawaambia, imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi, kwamba sio mwisho, inukeni muutoe unabii huu tena. Na hivyo nikawaambia, kwa mujibu wa kitabu cha maandiko ya awali kinatueleza vuguvugu ila wa marejeo ilikuwa na watu takribani 30,000, lakini waliosalia baada ya kukatishwa tamaa kukuu walikuwa watu kama 30, kama 50 tu hivi. Na miezi miwili baada ya tukio hilo, miezi miwili, mwezi wa 12 wa mwaka 1844, Mungu anampatia Ellen G. White njozi yake ya kwanza, njozi ambayo inaonyesha watakatifu wa Mungu wakielekea Yerusalemu wakiongozwa na Kristo, na wale ambao walikuwa wakichoka na kuangalia pembeni wakianguka. Baadaye Mungu akamfunulia mtumishi mwingine mmoja, jana niliwasomea nukuu hiyo katika maandiko ya awali. Akafunuliwa waziwazi alipotoka katika maombi na watu wa jamii yake, ya kwamba kutakaswa kwa patakatifu haikuwa vile alivyofundisha William Miller kuchomwa moto kwa dunia hii, bali ilikuwa Kristo anahama kutoka patakatifu kuingia patakatifu papa. Na Mungu akamwonyesha dhahiri. Niliwaambia alikuwa anapita katika shamba la mahindi kama hili katikati. Mungu akampatia maono waziwazi ya Kristo akihama kutoka patakatifu kwenda patakatifu papa. Wakaelewa ya kwamba kumbe tulikosea. Na sasa kutakaswa kwa patakatifu maana yake Kristo anaingia katika sehemu ya mwisho ya mpango wa ukombozi katika chumba cha patakatifu pa patakatifu. Na hivyo mwisho wa siku hizo 2300 mwaka wa 1844 Mungu anaanza kuorganize watu wake, na watu wa Mungu wakachunguza neno la Mungu, pamoja na kweli hizi zingine ambazo niliwaambia jana zilikuwa zimegunduliwa, ya kwamba imani juu ya Biblia na Biblia pekee, utiifu kwa neno la Mungu, neema, kukua kiroho, ubatizo na utakatifu vilivyogunduliwa na wana matengenezo waliopita. Mafundisho hayo yote watu wa Mungu wakayachukua kwa sababu yalikuwa yamejengwa katika Biblia. Lakini Mungu akawafunulia tena juu ya habari ya fundisho la kurudi kwa Yesu. Sikiliza mafundisho hayo matano makuu ambao walifunuliwa wakati huo. Wakati wa fundisho la kurudi kwa Yesu mara ya pili, fundisho juu ya Sabato, fundisho juu ya hali ya wafu, fundisho la afya na fundisho la huduma za patakatifu. Mafundisho hayo matano. Na ukiangalia mafundisho hayo matano, asilimia kubwa tunayaamini Waadventista wa Sabato pekee yetu. Ndio mafundisho yanayoonyesha uniqueness ya kanisa hili. Tunaamini wafu wanalala usingizi wa mauti, hawaendelei kuishi aidha katika moto au pema peponi. Tunaamini uaminifu katika afya. Tunaamini juu ya Sabato ya siku ya saba. Tunaamini juu ya kurudi kwa Yesu mara ya pili, na tunaamini juu ya huduma za patakatifu, huduma ambazo zinaendelea hivi sasa mbinguni, huduma ambazo mchungaji ataendelea kuzifundisha vizuri. Tuliangalia siku ya kwanza, huduma za kututakasa, huduma za kutuokoa. Na hivyo watu wa Mungu wakawa organized, na Mungu akiwa mwaminifu kwa ahadi zake, aliendelea kumtumia mtumishi wake Ellen White kuendelea kuthibitisha kweli. Yani iliwafundisha kwamba huduma ya kwanza Ellen White ilikuwa ni kuthibitisha kweli, kuthibitisha kweli, na Mungu akaendelea kumfunulia zaidi na zaidi na zaidi, akaongoza kanisa la Mungu katika roho, kwa karama hiyo ya roho ya unabii. Kwa hiyo kuhitimisha, kitabu chiki cha Ufunuo kinatueleza Ufunuo 12 kwamba wakati fulani baada ya mwaka 1798 ndio kundi hili la watu wa Mungu wa siku za mwisho litakuwa organized. Watamwamini Yesu na kutunza amri zake, litaongozwa na karama ya unabii na litatangaza ujumbe wa mwisho wa Mungu ulimwenguni pote. Mungu hana imani nyingi duniani. Kama mwanzo alivyokuwa na uzao wake, baadaye akawa na Israeli, baadaye akawa na kanisa la awali, na sasa hivi yuko na masalio. Imani ni moja, Bwana mmoja, ubatizo mmoja. Kwa Mungu sio kama Kariakoo kwamba unaweza kwenda kwa imani hii, unaweza kwenda kwa imani hii, unaweza kwenda kwa imani hii au imani hii. Imani ya kwenda kwa Mungu ni hiyo.
Na Mungu ameisimamisha mwishoni mwa siku 2300 ili kurudisha kweli zake zote. Na imani hiyo ni hii ya Waadventista wa Sabato. Na Yesu anasema katika Yohana 10:16, na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imewapasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Na kisha kutakuwa na makundi mangapi? Na mchungaji wangapi? Mmoja. Kwa hiyo Biblia inatutaka kama agizo la Kristo kuendelea kutangaza sauti hii ya Kristo, kuendelea kufundisha hizi kweli, ili kuwaita watu katika kundi hili moja, zizi hili moja la nani? La Kristo. Sisi tumeshapokea mwito na kuingia na tunaendelea kutakaswa. Wajibu wetu, nuru hii ya ajabu na kubwa ambayo Mungu ametupatia, nuru ambayo shetani aliipoteza kwa miaka 1260 na Mungu akaiinua tena kupitia masalio wake. Nuru hii Mungu anataka tuiangaze duniani. Haleluya! Ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imefanya nini? Imekuja. Tunapaswa kuwa mashahidi wa neno la Mungu katika maisha yetu na katika matendo yetu na katika kuwashuhudia watu wengine habari za Kristo na kweli yake. Mungu atusaidie sisi tufanye wajibu wetu huo muhimu aliyotukabidhi mikononi mwetu. Huu ndio mwisho wa sehemu ya tatu ya somo hili la uzao wa mwanamke vitani. Vita hizi zitaendelea, na hasa katika wakati huu wa mwisho. Biblia inatuambia joka amesimama juu ya mchanga wa bahari afanye vita na wazao wa Mungu. Lakini niliwaambia tangu siku ya kwanza, wakati vita ya kwanza Biblia ilisema mnaniliu pembe ndogo angewashinda watakatifu wa Mungu. Vita hii ya mwisho ushindi ni kwa mwana kondoo. Haleluya. Kwa hiyo ni vita ambayo tumehakikishiwa ushindi. Sisi tuendelee kuwa waaminifu mikononi mwa Mungu, tukifanya kazi yake na kuendelea kufanya sehemu yetu aliyotutuma, yeye akiendelea kututakasa na ushindi tumehakikishiwa. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako na jinsi ulivyotufunulia namna ambavyo kwa vizazi na vizazi umeendelea kusimamia watu wako na kuhakikisha nuru yako inaangaza katika dunia hii yenye giza. Tuliona hata wakati fulani wenye haki walionekana wachache sana duniani, lakini Ibilisi hakuweza kuwafuta wote, bado nuru yako iliendelea kuangaza. Na mwishoni mwa siku hizi umechagua kanisa hili, kanisa la Waadventista wa Sabato, kusimamisha kweli zako zote zilizoangushwa chini, ili nuru yako iendelee kuangaza katika dunia hii ya giza. Ukatusaidie sisi watoto wako, nuru hiyo ikaangaze katika maisha yetu, tukaendelea kutakaswa kila siku, ili watu wakavutwe kwako wakiona vile ambavyo umetutendea na kutufanya kuwa watu bora zaidi. Asante kwa sababu ninajua utaendelea kuwa nasi. Mtumishi wako Pastor Masomola atasimama, endelea kuwa nasi katika juma hili, katika jina la Yesu Kristo. Amen.